Ni 2026 ama ni 2027 kulingana na katiba. So je, bunge la Changamwe la wananchi wanakubaliana na nani kulingana na katiba yetu, election ni 2027 ama ni 2026?
Okay, asante sana. Kunayo mwanaharakati alienda koti kushtaki, anasema ya kwamba uchaguzi ufanyike 2026, sio 2027. Wewe kama Mkenya ama kama mwanasiasa wa Changamwe unasemaje? Ni ukweli 2026 ama 2027? Hiyo ni mada ambayo iko kwa floor pia ni ya pili. Okay, George Ondara, mpe John Mkaria kidogo aongee hiyo anataka kusema, alafu tuendelee.
Mheshimiwa Spika, John Mkaria hana mada, wacha tumpe mada achangie. Mheshimiwa Spika, Rais William Samoei Ruto alisema kwamba Harambee Stars wakishinda game ni 1 million, wakidraw game ni 500,000, wakishinda Zambia ni 2.5 million na nyumba. Lakini jana ninanukuu maneno yake akiwa State House, anaambia Harambee Star kwamba atawapea nyumba lakini watagharamikia nusu ya ile pesa kulipa. Sasa mimi ninauliza Rais William Samoei Ruto alisema kwamba Harambee Stars watapewa nyumba, hakuambia kwamba walikuwa wagharamikie. Kwa hivyo nataka kujua kwamba maneno ya rais alikuwa ni porojo, hii anawaambia jana ilikuwa ni ukweli ama zote pia ni yote?
Okay. Baada ya Rais William Ruto kupeana hizo housing aliyo promise vijana wetu Harambee Stars baada ya kutoka kwa quarter final, aliwapromise ya kwamba atawapatia nyumba two bedroom wakishinda katika mchuano huo, lakini jana aliwapatia nyumba na akawaambia mlipe milioni 1 na ndio sasa sisi tutasimamia 1 million. Wewe kama mtu wa Changamwe ama mwanasiasa mkereketwa unakubaliana na William Samoei Ruto kwa yale aliyofanya jana? Hiyo ni mada ya tatu ambayo iko kwa floor kufikia sasa hii. John Mkaria, mada ya mwisho haraka haraka. Tosha hizo. Okay. John Mkaria. Kidogo naongea jamaa hapa.
Asante sana Bwana Spika Matano. Nataka kusema kwamba mada ndio hizo tumeleta kwa floor. Kwamba Rais William Samoei Ruto jana ni tulinukuu maneno yake akizungumza kwamba nyumba ambayo amepeana, lakini with conditions. Lakini siku ile alikuwa anapeana Harambee Stars kushinda Zambia haikuwa na condition. Sasa tunauliza hapo kuna nyumba ama ni mchezo wa rais ama wapata potea? Ndio maana tunauliza kwamba rais amepeana nyumba kweli? Na kama amepeana nyumba, kwa nini anapeana na condition? Na kama kuna hizo nyumba, hizo nyumba ni za bure ama ni za kulipa? Hiyo ndio maswali tunauliza sasa, tujue hapo kuna nyumba, na kama kuna nyumba, mbona ni ya kulipa? Na kama ni ya kulipa, kwa nini hakuambia waingie nyumba walipe tu? Asante sana.
Ni kama vile umesikia hawa vijana ni kama kuwa wamekuwa short changed. Waliambiwa wakishinda watapewa nyumba, wakifika robo finali watapewa nyumba. Lakini sasa ni kama goalpost imekuwa shiftiwa. Wameambiwa sasa nao pia lazima wagharamikie. Je, hiyo ni njia ya kukwepa hiyo ahadi ama ndio namna gani? Alafu hiyo mjadala mwingine ni kama vile mmesikia Kalonzo alienda kule Tharaka Nithi, mahali kunapatikana kura nyingi, akaambiwa two term. Alijaribu chenga chenga zake za kusema one term, lakini wakulu wakamwambia nao hizo chenga chenga zako hatuzitaki sisi, ni two term. Je, hiyo inamaanisha Mlima Kenya ndio unabadilika ama ndio namna gani?
Asante sana Spika, Bwana Deputy Vice Chairman. Nataka kwanza kuchangia kwa hizi mada, lakini kabla sijachangia naomba tuwe alert kwamba kwa majina naitwa George Ondara, Organizing Secretary. Na hili bunge letu liko na chairman ambaye ni Zablon Bundi, liko na vice chairman ambaye ni Mwashumbe, John Mwashumbe. Tuko na coordinator ambaye anaitwa John Njoro ambaye ni Blackman. Tuko na trustee anaitwa Midigo na bala yuko pamoja na sisi. Tuko na member na members ambao ni nyinyi na watu wengine ambao wanazungumza wote. Mheshimiwa John, sitaki uwe na buba, mada utachangia na hutaweza kuchangia mara zingine, mlifukuza Kalonzo kwenu. Wacha nyamaza. Mheshimiwa Spika, nikienda kwa mada, nataka kuchangia hii mada ya Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi nilisema kwamba ni moto wa makaratasi. Na nilisema kwamba watu ambao wa karibu watakaye mkataa Kalonzo ni watu wa nyumba yake. Na imethibitishwa jana, Kalonzo amefukuzwa na Mtharaka mwenzake. Anamwambia hapa ni two term, Mheshimiwa Spika. Sasa siasa si kanisa wala si bishop. Na nilimwambia Kalonzo awache kupaka rangi nywele akitaka kujiita bishop na hii naenda kanisani yeye ahubiri mambo ya kanisani. Sisi tunamngoja, tutamnyorosha. Hapa mbele sisi hatuna kitu na tunaitwa kama ni Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tunajua opposition ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Maana Mheshimiwa Spika, ulimwona Matiang'i akiwa upande wa Meru, hata jiwe moja haikurushwa, Mheshimiwa Spika. Na siasa inahitaji mambo kama hayo, inahitaji mtu ambaye hana kitu kwa mfuko, Mheshimiwa Spika. Mkono mtupu haulambwi. So Stephen Kalonzo Musyoka miaka amekaa kwa serikali.
Bwana Ondara, Bwana Ondara, Bwana Ondara, shikilia hapo hapo.
asante Spika, asante.
Umesema kuwa ni Matiang'i ndio anatakikana mlimani. Huenda ikawa zile chenga chenga pia za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio zinafanya kazi, maana alisema yeye anataka bulldozer wake. Ni kama kuwa zimeshika kasi ama ndio namna gani?
Mheshimiwa Spika, siasa ni bahari. Kwa hivyo kama Kalonzo ameenda Mount Kenya akafukuzwa, kwani hakuwa na intelligence? Hakujua kwamba akifika pale atafukuzwa ama hana watu wa ground? Maanisha kwamba ameshindwa, amefeli, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo bulldozer ambaye ni Daktari Fred Matiang'i 2027 ndio tunajua kwamba mambo ya opposition ndio anaweza kugongana na huyu jamaa ambaye anatudanganya kila siku, anatuambia pesa ameleta mashinani, ameleta pesa kwa watoto, ameleta pesa kwa wamama na pesa kwa vijana. Huyu Fred Matiang'i peke yake kwa opposition ndio anaweza menyana naye, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo ninahoji mheshimiwa na waheshimiwa wengine wako hapa wajue kwamba bulldozer ambaye anaweza William Samoei Ruto na uongo ni Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i ndiye anaweza hii maneno, Mheshimiwa Spika. Namba 2, Mheshimiwa Spika, nataka kusema kwamba
naona kuna wakereketwa kidogo wamekereketwa wanauliza maswali. Mheshimiwa, ni swali ama nini? Kuna information hapo.
Mr. Speaker, tuache kushinda tukidanganyana hapa bwana. Fred Matiang'i bado hajaiva kuwa president wa hii nchi yetu ya Kenya. Bado ako mbali. Mwenye ambaye anaweza ongoza hii nchi kwa njia inayofaa hakuna mwingine isipokuwa Stephen Kalonzo Musyoka, na tulimuona wakati wa Kibaki. Wakati wa Matiang'i na Uhuru watu walikuwa wanaokotwa River Yala. Tuheshimiane bwana.
Mheshimiwa Spika, nataka kuinform mheshimiwa ametoka kwa floor, anapenda Stephen Kalonzo Musyoka sana. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati Kalonzo alikuwa Minister of Education 1992, 1997, hata basi moja hakupaka rangi. Aseme hii basi ni ya shule na masharti ya shule inaenda hivi na hivi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tumeona sheria zimebadilika wakati wa Matiang'i. Akisema msimamo ni huyu, ni huyu. Mheshimiwa Spika, hata wizi wa ng'ombe, wizi. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa ni mtu wa yes sir. Wakati wa Moi, yes sir. Wakati wa Kibaki, yes sir. Wakati wa Uhuru Kenyatta anasema ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Atatuongoza vipi mtu wa mkono? Mheshimiwa Spika, Kenya haihitaji mtu wa kusema mimi msiniulize maswali, nikiunga Raila mkono nitakuwa mjinga wa mwisho. Sasa tutachagua mjinga wa mwisho Kenya? Mheshimiwa Spika, kulingana na maneno ya Stephen Kalonzo Musyoka, yeye ndiye alisema kwamba ni mjinga wa mwisho. Sasa Wakenya tuchague mjinga? Samahani, samahani. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, daktari Fred Okengo Matiang'i ndiye anaweza, na hata tukienda interview na Kalonzo tutamwangusha asubuhi na mapema kwa interview. Mheshimiwa Spika, ninashangaa kuna wakati mmoja Stephen Kalonzo Musyoka alienda kwa interview na Junet Mohamed ambaye hajasoma, anauliza Kalonzo, anaanza kusema, "I'm Stephen Kalonzo Musyoka, I went to school, Stephen." Mbele ya Junet, ame junior kwa siasa. Ati Kalonzo amesimama anahojiwa na Junet Mohamed, Mheshimiwa Spika. Sasa ndiye atasimama na Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i? Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Ni ukweli ni kwamba Wakenya tuungane, kiongozi ambaye anaweza kubulldoze, kiongozi ambaye anaweza masuala ya Kenya, ambaye tulimwona akiamka asubuhi akabadilisha mtihani ulikuwa unamakiwa miezi 6, ukamakiwa kwa mwezi mmoja, Mheshimiwa Spika. Naona macartels walikuwa wameingia kwa shule, Matiang'i alienda kuwatoa mpaka shule zikaanza kuperform. Saa hizi naona mambo iko shwari kabisa, Mheshimiwa Spika. Isipokuwa wale ambao wameingia juzi ndio mambo ya elimu imewashinda, wameharibu structure ambayo Mheshimiwa Daktari Okengo Matiang'i aliweka. Nikija hapa kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona rais wetu anazungumza waza, anazungumza maneno tu. Alisema Harambee Stars wakiingia katika quarter finali watapewa nyumba na watapewa 2.5 million. Lakini jana ninamsikia tena akisema kwamba ati walipe nusu ya ile pesa ndio wapate nyumba. Kwani rais huyu ni mkweli kweli? Kwa hivyo rais anasema maneno ambayo ya kujirudia kwamba ni biashara anafanya na Harambee Stars. Mheshimiwa Spika, aliwaambia Harambee Stars wakiingia quarter finali. Mheshimiwa, naona kuna message pale, naomba.
Okay, take information from honorable member.
Hamjambo bunge.
Salama, salama.
Nashukuru. Rais alisema vijana wakiingia quarter final, wakishinda ndo watafanya nini? Watapewa hiyo nyumba na pesa, lakini hawakushinda. Ni ile tu wamefanya tu ile recognition kuwapa tu, lakini ilikuwa washinde ndio wafanye nini? Wapewe.
Okay, before we proceed.
Mheshimiwa Spika, tafadhali. Mheshimiwa Spika, ni kama mheshimiwa ambaye ametoka kwa floor, ni kama alikuwa yuko Kenya wakati rais alikuwa anaweka promise. Walikuwa hawajacheza game na Zambia. Aliwaambia wakishinda Zambia Jumapili, tutawaongea, promise imetoka 1 million to 2.5 million, Mheshimiwa Spika. Na akasema on top of hiyo atawapea nyumba two bedrooms. Mheshimiwa Spika, nilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini jana amebadilisha statement.
Okay, George Ondara, please, as the speaker, ile information niko nayo ni kwamba rais alisema wakishinda quarter final, wakiingia quarter final wakishinda, atawapatia hiyo 2.5 million na two bedroom. Hiyo ndio kitu mimi najua.
Yes, Mheshimiwa Mheshimiwa Spika.
Order, order member. Order member. Order member, please. Nataka kupeana direction kidogo.
Mheshimiwa Spika, wewe ni speaker, unafaa uwe neutral. Usiniinform kitu ambayo ni wrong. Mheshimiwa Spika, rais alipokuwa anapeana hii message, Harambee Stars ilikuwa haijaingia quarter final. Alikuwa anawaambia lazima washinde game ya Zambia ndio waingie quarter final. Ndio maana alikuwa anawapea hii maneno, anawaambia mkiingia quarter final, mkishinda game ya Jumapili, ni utapata nyumba, alafu utapata 2.5 million, Mheshimiwa Spika. Hiyo ndio information nilikuwa nayo. Mimi sijui yenye mko nayo mmetoa wapi. Au Mheshimiwa Spika. So, asante sana kunirekebisha, ilikuwa ni one bedroom. Thank you. Mheshimiwa Spika, sasa mambo ya jana. Mheshimiwa, mambo ya jana imeninukuru kwamba rais ni muongo. Rais maneno yake ni hayana ukweli ndani yake. Ni maneno alikuwa anazungumza akafikiri Harambee Stars hawatapiga Zambia, Harambee Stars wakapiga Zambia. Hata hii maneno ya 40 million ama 600 million inaonekana ilikuwa ni porojo tu, na ameomba Mungu Harambee Stars wakashindwa, ndio imemtokea, anasema asante Mungu, maana hawa watu ni kama wangekuja kuniaibisha, Mheshimiwa Spika. So rais ni muongo. Tunataka mtu ambaye anaweza kuja kusimama hapa atuambie ukweli, ambaye si wa uongo, ambaye si muongo, ambaye...
Okay.
Daktari amesema mzee.
Take information, take information, take information.
Asante, Mheshimiwa Spika.
Take information from Gen Z.
Mheshimiwa Spika, mheshimiwa ambaye yuko kwa floor, hatutaruhusu atupatie wrong information simply because amekataa kukuwa informed. Mheshimiwa Spika, sisi wote tulikuwa hapa wakati Mheshimiwa Rais alikuwa anaambia wale vijana Hii quarter final mkishinda nitawapatia 2.5 million na one bedroom. So sijui mheshimiwa information yake anatoa wapi, anaongelea game ya Zambia, na hiyo wakati walikuwa wamepiga Zambia ndio hiyo maneno ilikuwa inaongelewa, Mheshimiwa Spika.
Okay.
Mheshimiwa
Before proceed, nataka tukubaliane. Secretary, organizing secretary. Nataka tu, kama kuna mtu iko na video record ya rais hapo, ajaribu kutafuta, alafu tutaangalia, kwa sababu hili ni bunge wazi ambayo hatutaki kuongea mambo ya uongo. Hili Senate. Tunataka tujue ni kweli rais alipromise hiyo mambo kabla ama baada ya kucheza na Zambia. So, wewe gusia, alafu tutakujia baadaye tena.
Mheshimiwa Spika, mheshimiwa ndugu yangu ambaye ameniinform alikuwa amepakia mzigo akaenda Sudani wakati rais alikuwa anapeana hiyo promise, ndio ametoka Sudani amekuja hapa leo hajui. Rais alikutana kama Kenya haijacheza na Zambia. Na game ya Kenya na Zambia ilikuwa ni Jumapili. Akawaambia, mkishinda hii game ya kesho ya Zambia, tumetoka from 1 million to 2.5 million, mkishinda muingie quarter final, Mheshimiwa Spika. Akawaambia ni top of hiyo atawapa nyumba ya one bedroom. Hakuwaambia one bedroom watalipa, Mheshimiwa Spika. Mimi sielewi kwamba nyinyi mnakuanga wapi hata mkiimba one term, kumbe hii one term ni ya unafiki mnaimba hapa, Mheshimiwa Spika. So mimi nataka kusema kwamba Rais William Samoei Ruto alipeana information kabla Kenya haijacheza na Zambia. Akawaambia, mkishinda Zambia game ya Jumapili, nitawapa 2.5 milioni na top yake nyumba ya one bedroom. Hakuwaambia nyumba watalipa, Mheshimiwa Spika. Lakini jana ndiye amenistua akiwaambia watalipa half of the amount. Wewe akipeana milioni 1, hawa nao walipe milioni 1, Mheshimiwa Spika. Imetokea wapi? Kwa hivyo rais ni mwongo. Kwa hivyo alikuwa anadanganya, alikuwa anawaandaa, Mheshimiwa Spika, mimi sitaruhusu. Kwa hivyo kiongozi ambaye ana ukweli, ambaye anatimiza ahadi, ambaye anaongea ukweli, anatimiza ni Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo nawaomba, hapo ndio tuko, Mheshimiwa Spika, na nikimalizia, Mheshimiwa Spika, ndio wengine waweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, haya maneno na masuala ya Mheshimiwa Rais ni magumu, ni mazito. Lakini naomba mtulie tu hivyo hivyo, tutayatimiza, Mheshimiwa Spika. Lakini mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka kucheza na hii nyoka, hii nyoka itamuuma asubuhi, kichwa asubuhi na mapema imalizane na yeye. Maanake unaona Tharaka Nithi, mahali kadogo tu, Kalonzo ameenda mbio. Sasa akienda kule, Mheshimiwa Spika, atawasaidia. Asanteni sana, Mheshimiwa Spika.
Okay, asante sana, asante sana George Ondara. Okay.
Sana, Mr. Speaker. Wabunge hamjambo. Kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, mimi ile kitu ningelitaka kusema kwanza kuhusu Kalonzo Musyoka ni Kalonzo Musyoka si wa kwanza kufukuzwa ama kupigiwa kelele akiwa katika rally. Tunakumbuka mwezi wa 4 wakati baba alienda kule Kisii Stadium, walimfukuza na wakamwimbia Raila ni nyuma. Wakati wa Kibaki, William Samoei Ruto aliwacha kiatu.
Order, take order, please. Take information, take information.
Asante, Mheshimiwa Spika, kwa nafasi. Huyu mheshimiwa ambaye yuko kwa floor, ni maneno gani anaongea, Mheshimiwa Spika? Anajua maana ya hiyo jina ambayo ameongea, Mheshimiwa Spika? Naomba awithdraw, Mheshimiwa Spika, kwa heshima ya bunge. Wakisii hakuambia Raila hiyo jina. Asante.
Mr. Speaker, hiyo ni maneno imesemwa, iko katika public domain, na kama chairman anataka kwenda kuiangalia, aende adownload hiyo kitu. Mr. Speaker, wakati wa Kibaki, William Samoei Ruto aliwacha kiatu Kisii wakati wa mzee baba yetu Simeon Nyachae.
Lakini sikusikia George Odara siku mzima ya kwamba William Ruto amefukuzwa wakiwa na Onyonka. Mr. Speaker, Riggy G, Geoffrey Rigathi Gachagua amefukuzwa mara mbili Kiambu na watu wake mpaka gari ikavunjwa vioo. Lakini sikusikia George Odara akisimama hapa na kuongea na kuomba ya kwamba Riggy G amefukuzwa.
Okay,
Mr. Speaker, hii iliyofanyika jana.
Order member, order member, honorable member, take information from George Ondara. Take information please before proceed.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, sitaki Mheshimiwa John amislead hii bunge. Mimi sijawahi ona Geoffrey Rigathi Gachagua akifukuzwa Mount Kenya. Labda hii anataka kuleta hapa ni porojo tu ya kuleta porojo hii, hii awache. Hii ni Senate, aache kudanganya Senate.
Mr. Speaker, nilikwambia wakati unapopeana nafasi huwa unaangalia unapeana kwa nani. Yaani yeye hakuona Rigathi Gachagua akifukuzwa na watu wa nani? Wa huyu former wa Mungiki. Wewe unatuambia namna gani? Kwa hiyo mimi ile kitu nataka kukwambia, yaliyofanyika jana ni kwamba Kalonzo anatangwa. Kalonzo anatengenezwa kuwa rais wa 2027. Sababu nilikwambia Kenya hii, kama wewe hujawahi pigwa kwa siasa ama kupigwa kelele, wewe si mwanasiasa. Kwa hivyo jana ni dhihirisho tosha ya kwamba Kalonzo Musyoka 2027 ndio rais anayekuja. Mr. Speaker, mimi niliwaambia hapa ya kwamba Kalonzo Musyoka na timu ya opposition ndio serikali inayoundwa ya 2027. Na mimi nilisema hapa sababu George ni kama wewe ulikuwa hauko, ya kwamba ifikapo 2027 hii timu ya Riggy G, hii timu ya Matiang'i, hii timu ya Natembeya, timu ya huyu Eugene Wamalwa, wote wanaenda kumuunga Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka mkono. Na George, hii kitu uzoee ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka ndio the president ambaye anayekuja 2027. Mr. Speaker, mimi sitaki kuongea hiyo mingi sababu naumwa na jino. Hii mambo ya Mheshimiwa Rais wetu kuambia watu wa Harambee Stars, wachezaji wa Harambee Stars atawapa nyumba, ilikuwa ni urongo na porojo. Hawa sio wa kwanza kudanganywa na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto kutoka mwanzo amedanganya Wakenya. Alisimama kwa jukwaa akatuambia within 100 days mali yote ya serikali itakuwa imerudi kwa wananchi. Lakini hiyo 100 days tuliona ndio mtu wa kwanza kudanganya Wakenya na kuuza airport wetu kwa Adani. Sasa mahali Kenya imefika, Ruto ametudanganya, ameprivatize kampuni zote za serikali, mali yote ya serikali na Wakenya. Na kulingana na vile mimi naona ikiendelea namna hii, haki ya mama hata 2027 haitafika, State House itakuwa privatized na kila mtu tutauzwa na William Ruto ndani ya hii Kenya. Sababu ni mrongo. Alidanganya Wakenya, alipiga magoti kwa kanisa akaomba, akalia machozi, Wakenya wakaona huyu ni kama malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kumbe ilikuwa ni urongo jameni. Around the corner akageuka Wakenya. Sasa hii hakuna Mkenya anayetaka kusikia mambo ya William Samoei Ruto. Ametengeneza wabunge akawadanganya, baadaye amewageuka akaanza kusema wao ni corrupt. Mr. Speaker, wacha hiyo nyumba. Hata hiyo milioni 1 wameambiwa waongeze. Wakiongeza hiyo milioni 1, Utasikia hapana, tulikuwa tujasema milioni 1, ongezeni milioni 1.5 ndio muweze kupata nyumba. Kwa hivyo mimi najua kile kinaendelea ndani ya hii Kenya ni urongo. Ruto atawadanganya, hakuna nyumba watapata. Hata hiyo milioni 5 hiyo walikuwa wameahidiwa, sidhani kama walipata yote. Mr. Speaker, mimi sitaki kuongea mengi sababu naumwa, mimi ni mgonjwa. Yangu ni kusema tu tuvumilie, sababu sisi wenyewe ndio tulichagua rais mrongo. Sisi mwenyewe ndio tulichagua rais ambaye ni corrupt. Sisi wenyewe ndio tulichagua rais ana urongo kama ukweli. Tuvumilie mpaka 2027 tuweze kumpatia ndugu yetu.
Okay, take
Stephen Kalonzo Musyoka.
John Mkaria, take point of order.
Mheshimiwa Spika, kama mtu ni mgonjwa ni heri akae. Sasa akisema sisi wote, Mheshimiwa Spika, ati tuvumilie, sijui tulichagua. Mimi sikumpa Rais, sikumpa William Ruto kura. Yeye aseme mimi nilimpa Rais William. Na Mheshimiwa Spika, kama kuna watu hawafai kuongea hapa, kutulecture kuhusu siasa ya Kenya, ni huyu mmoja wao anasema anaumwa. Sababu ndiye aliruka mpaka kule kwa mti Vitimbi ya kwamba Ruto ndiye anaweza kukomboa hii Kenya. So yeye aseme yeye ndiye anafaa kusema, aseme sisi wote. Wakenya wote wakawa kumchagua.
Okay.
Mr. Speaker, mimi nilikuwa naongea kwa niaba ya watu milioni 8 waliompigia kura William Ruto. Sikuwa naongea kuhusu chairman. Mimi najua hata hiyo siku chairman hakupiga kura, alikuwa kanisani. Amezoea kanisa. Mr. Speaker, ile kitu iliyoko na hiyo nitaisema hapa, 2027 ni mzoee Stephen Kalonzo Musyoka. Na kama hutaki hiyo, jaribu Somalia ukakaa huko miaka 10. Na hii hapa ndio tutaimba hii ngoma inaimba. Wesa kwĩgua mwaka ũndũ tekalanga kekwetwa nĩ ndalili cia maũndũ. Kula citũ cia Ũkamba cia kĩvĩla kĩu kya ĩlu kya ũsumbĩ twĩnengae Kalonzo mwana witũ mwa mwi Kalonzo wekenesa.
Okay, John Mkaria.
Kalonzo wekwetwe mũno mwi Kalonzo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Order. John Mkaria, siku nyingine usiregelee maneno. Hii ni nyumba, hii ni bunge la heshima. Tafadhali siku nyingine usiregelee maneno hiyo manyimbo yako hapa. Okay.
Mheshimiwa Spika, mimi sijui kama hapa tuko bungeni ama tuko kwa usanii. Kwani ulikuwa umebeba mheshimiwa ama ni msanii?
Okay, honorable member Bosco, Bosco. Karibu.
Hello. Asante sana, Speaker. Mimi kile naweza sema ni kana kwamba mambo na Ruto na Harambee Stars, chenye tunajua automatically Ruto ni muongo. Ruto, Mr. Speaker, hakuna mtu mrongo Kenya hii yetu kama rais wetu. Tukianza na the word go, alidanganya mpaka watu wa bodaboda wanamdai milioni 500, hajawahi wapa. Watu wa mama mboga wanadai Ruto milioni 300, bado hajawahi wapa. Sasa hata Harambee Stars wazoee Ruto, ule urongo ambaye alidanganya the watu from the word go, hata saa hii waendelee kuzoea Ruto. Ruto ni political muongo. Sababu mimi hata saa hii Ruto aniambie, president wangu saa hii Ruto aniambie, Simba ndio hiyo, mimi siwezi kimbia. Sababu najua ananidanganya tu. Ruto ni mtu wa kuandaa watu. Aliandaa watu from the word go. Kwa hivyo Ruto ubaya wake ni uongo mwingi. Ndio maana haaminiki na watu, na ndio maana watu hata 2027 hawatamchagua sababu ya nini? Ya urongo mwingi. Hapo nimetoka. Mr. Speaker, mimi nashangaa sana hapa watu wakisema, "Oh, Kalonzo alifukuzwa sijui Tharaka Nithi, sijui nini." Mr. Speaker, mimi kile naweza ongea mbele ya Kenya nzima ni kana kwamba kwa saa hii mkitaka kujua mtu ni kiongozi, mwangalieni from the word go. Kalonzo kutoka mwanzo hadi mwisho wake hajawahi patikana na corruption yoyote nchi hii. Wacheni niwaambieni kweli. Na mwenye ako na hiyo evidence ya kuonyesha Kalonzo ni corruption, aje anionyeshe hapa. Njoo, Nionyeshe, niambie Kalonzo alipatikana na aliingia serikalini miaka kama ako na more than 45 years kwa serikali. Na ndio ile mtu angeimbia mwananchi. Sababu Kalonzo angeimbia mwananchi, sasa angekuwa trilionea sio milionea. Ndio maana Kalonzo mnasemanga hana pesa. Kalonzo sio corruption. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na mkae mkijua nyinyi wananchi, mahali popote mlipo, ni kana kwamba dereva mzuri ni yule alikuwa taniboi. Dereva mzuri Kenya hii ni yule alikuwa taniboi, akavumiliana na dereva wake mzuri, kama vile Kalonzo alivumiliana na Kibaki bila kuletania kokoro yoyote, wakamaliza muhula wao vizuri. Ndio maana wakati wa Kibaki na Kalonzo nchi ilijengeka vizuri, hakukuwa na maneno maneno.
Honorable member, please. Kama unasema dereva mzuri ni yule alikuwa taniboi, si hata William alikuwa mtu wa mkono?
Nani?
William Ruto si alikuwa taniboi ama unasemaje hapo?
Asante sana. William Ruto alikuwa taniboi wa Uhuru, lakini hawakumaliza muhula wao, wakaletania corruption, mara anaambiwa na tangatanga. Ndio maana uliona nchi iliyumba. Hii Kenya yetu nchi iliyumba wakati huo, na nchi ikakosa kuendelea vizuri sababu ya taniboi kukosana nani na dereva wake. Lakini ingekuwa wako kosana, hii nchi ingekuwa mzuri sana na nchi ingejengeka vizuri bila kudanganyana. Tukiangalia saa hii Gachagua na Ruto wamekorofishana, nchi imeyumba, maendeleo hakuna, corruption kibao. Kwa nini hawasikizani? Hata wewe mwenyewe kwa boma ukose kusikizana na bibi, hiyo boma itakuwa, tusidanganyane. Kwa hivyo Kalonzo ni mtu mweupe kama pamba na hana maneno. Na mkitaka kuchagua mtu ambaye anaweza waletea maendeleo Kenya, chagueni Kalonzo.
Chukua swali before uondoke.
Asante.
Chukua swali. Take question.
Mheshimiwa, nasikia unampigia debe Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kuwa mweupe kama pembe, unaweza kuniambia Stephen Kalonzo miaka amefanya kwa serikali, ile kitu amefanyia Wakenya nzuri ambayo inaweza kufaa tumchague kama rais? Yaani utupe tu chenye amewahi fanyia Wakenya akiwa rais, akiwa makamu wa rais na Minister of Foreign Affairs na mambo mengine. Ni nini amewahi fanya? Ni nini amewahi fanya ili ndio Wakenya wamchague? Dida, usiwe na buba.
Wazee, mimi nawaambia kabisa, kama kuna watu ambao hawana network, mmoja ni huyo.
Honorable member, you just answer the question.
Thank you.
Answer the question.
Mr. Speaker, kuna kitu ambacho Kalonzo ameonyesha katika mwananchi mpaka yule wa chini. Kitu ya kwanza, Kalonzo sio corruption, sio corrupt man. Hiyo ni kitu ya kwanza, tunafaa tuelewane. Kalonzo hajawahi patikana corruption, na nimetoka kusema hapa. Na nikasema mwenye anajua Kalonzo ni corrupt, akuje mbele ya media, atoe ushahidi.
Take information from honorable leader. Take information.
Mr. Speaker, naomba tafadhali uguide the house. Kama mtu ako nje ya mada ambayo ni anachangia, mrekebishe. Na kama kuna mtu anauliza maswali, swali la leo ni nini Kalonzo amefanya, haikuwa hivyo. Hiyo sio mada ya leo. So mtu asiulizwe maswali ambayo haiko kwa dictionary.
Thank you.
Thank you. Sasa, Mr. Speaker, mimi kile naweza ambia Wakenya ni kana kwamba mkitaka hii Kenya yetu economic irudi 24 hours, chagueni. Mkitaka vizuri watoto wasome free education, chagueni Kalonzo. Mkitaka hii nchi yetu corruption iishe, chagueni Kalonzo.
Order member, order member, please. Take information.
Mheshimiwa Spika, huyu mheshimiwa ni kama hajibu maswali. Kwanza, Mheshimiwa Spika, Kalonzo anakaa shamba ya NYS ambayo ni mali ya serikali. Anatuambia si corruption vipi na anakaa mali ya serikali?
Asante sana. Mimi nakupea for example na rais wetu William Ruto. Aliambia Kalonzo hata hiyo shamba si lake. Kalonzo akabeba stakabadhi zote kuonyesha shamba ni lake, akapeleka kwa DCI. Na akaambia Ruto apeleke zake kuconfirm kwamba hiyo shamba si lake. Mbona hakupeleka? Msituone kama hatuelewi bwana. Sisi tunaongelea kitu ambacho uko nacho. Kalonzo sio corrupt man. Na mkitaka kuendelea vibaya nchi hii, endeleeni kuchagua watu wa corruption. Maisha yataendelea hivi hivi na tutalia bado, hatujafikia kulia. Saa hii watoto walifunga kitambo kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa pesa shuleni. SHA ndio hiyo shida, problem, matatizo. Nuksi, balaa imeandama SHA. Corruption imejaa hapa Kenya. Kisa na maana nini? Uongozi. Na by the way, samaki inaoza kutoka kwa kichwa.
Samaki haija mahali pengine kuoza, inaanzanga kutoka kwa kichwa. Kwa hivyo hata kama ni corruption imeanza juu. Na juu, sasa hivi tunafaa kuambia wale wabunge wa corruption wanafaa kuwa ndani, si kuja rais kutuambia ati wabunge ni corruption. Sasa hivi wabunge corruption, hao corruption wanafaa kuwa ndani. Tujue mbunge fulani na fulani ako ndani, ama namna gani na bwana? Wanafaa kuwa ndani hao watu. Kama wako sure vizuri kwamba hao watu ni corruption, wacha kushinda ukidanganya watu bwana Mr. President. Tufanyie kazi, ukitufanyia vizuri tutakuregesha. Kama ukitufanyia vizuri, Kalonzo yuko. Asanteni sana.
Okay, asante sana bwana Chama.